Na yote haya ni katika kuhakikisha tu kwamba kile ambacho alikizungumza siku ya jana kwamba ziko taratibu zinazopaswa kuzingatiwa ili tu kile kitabu cha rekodi cha Guinness kiweze kututambua rasmi, basi ndicho ambacho kinafanyika sasa. Kwa hiyo anajaribu kusimamia pia kuona mambo yanakwenda vile ambavyo yanatakiwa kuenda. Nyuma sauti yangu ni helikopta hiyo mtazamaji, ambayo unaishuhudia iko hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zile ambazo zitashindwa kupatikana katika njia za kawaida basi zinapatikana pia katika njia nyingine ya kiusalama zaidi. Kwa hiyo haya yote mtazamaji ni mambo tu ya kuonesha vile ambavyo maandalizi yamefanyika kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba shughuli hii ama tukio letu la leo basi linakwenda vile ambavyo linatakiwa liende. Na kufika hapa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, basi ni dhahiri kwamba muda sio mrefu huenda tukarejea katika utaratibu ule ambao wengi walikuwa wakiutaraji na tukaendelea na safari yetu kuelekea kule viwanja vya magereza Kisongo, kama ambavyo nilikuambia kwamba ndiko ambapo kutakuwa kituo chetu cha mwisho kwa siku ya leo, mara baada ya kuandikisha rekodi, lakini mara baada pia ya kufurahi kusherehekea Utanzania wetu na kufanya kile ambacho tunapaswa kukifanya kwa siku ya leo.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kufahamishe tu haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea Arusha kwenye tamasha la Land Rover Festival. Na picha ambazo unazidi kuziona kwenye runinga yako ni picha za magari ambayo ni yanashiriki kwenye tamasha hili la chapa za Land Rover. Ukiona gari yako ya Land Rover tu na kama ulijisajili, basi hao ndio ambao unawashuhudia sasa barabarani wakikatiza katika viunga hivi vya Kikatiti katika jiji la Arusha kuelekea eneo la Philips pale kwenye mataa ya kuongozea magari. Ni safari ndefu kiasi, mtazamaji, ambao nilikujuza kwamba tokea majira ya asubuhi ilianzia pale katika kijiji cha King'ori na kwa sasa hivi tuko eneo la Kikatiti, lakini mwelekeo sasa ni kuelekea kwenye mataa kuongozea magari ya Philips kabla ya kuelekea kwenye mzunguko wa Impala ama roundabout ya Impala kwa lugha rasmi ambayo tumekuwa tukizoea. Lakini mara baada ya pale, mtazamaji, tutaelekea barabara ya Sokoine ambacho kitakuwa ni kituo chetu cha tano ama mwelekeo wetu wa tano kabla ya kuingia kwenye mtaa wa Swahili maarufu kama Swahili Streets, na baadaye sasa tutaelekea katika eneo ambalo ni maarufu zaidi kama Mnara wa Mwenge, na hiyo ndio itakuwa njia yetu pia nyingine ambayo tutakuwa tunakatiza, na baada ya hapo sasa tutakuwa tunaelekea mtaa wa Makongoro. Mtaa wa Makongoro, mtazamaji, itakuwa ni kituo chetu cha nane, na tukitoka hapo basi tutakuwa tunaingia upande wa kushoto ambapo tutakuwa tunatafuta mzunguko wa Florida ama Florida Roundabout kabla ya kuingia Mianzini, eneo maarufu zaidi la kuingilia katikati ya jiji la Arusha. Na baada ya hapo basi tutakuwa tunaitafuta Ngaramtoni, mwelekeo ukiwa ni kuelekea kwenye viwanja vya magereza Kisongo hapa jijini Arusha. Haya yote yanafanyika ikiwa ni tamasha la Land Rover. Land Rover Festival inafanyika katika mkoa wa Arusha ikiwa na dhamira mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo tunalitafuta hapa ni kuandikisha rekodi na kuivunja rekodi ya Ujerumani ambayo iliwekwa mwaka 2018. Wakati huo Ujerumani ilifanikiwa kukutanisha magari chapa Land Rover kama ambavyo leo tupo sisi, lakini tofauti yao na sisi ni kwamba Ujerumani yenyewe ilikutanisha magari 632 chapa ya Land Rover kwa wakati mmoja. Lakini leo katika jiji la Arusha nchini Tanzania, Afrika Mashariki, barani Afrika, Land Rover, magari hayo chapa Land Rover katika vizazi tofauti tofauti zaidi ya 1000 yanakutanika hapa, kama ambavyo unashuhudia kwenye picha mtazamaji. Hizo ni gari aina ya Land Rover za aina tofauti tofauti ambazo ziko barabarani kwenye paredi maalum ambayo imeanzia King'ori ikielekea eneo la magereza ground, kwa maana viwanja vya magereza, kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za kusherehekea rekodi ambayo jana mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda alikiri wazi kwamba tayari imekwisha kuvunjwa, kwa sababu taratibu ambao ulikuwa ukitumika mwanzoni ni wote ambao watatamani kushiriki kwenye Land Rover Festival basi walitakiwa kusajili magari yao. Kwa hiyo kufikia siku ya jana, kwa rekodi ambazo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha ilikuwa imekwisha kuzipata ni kwamba zaidi ya magari yale 632 ya Ujerumani ilikuwa imekwisha kuvunjwa, kwa maana kwamba magari sasa yako zaidi ya 600. Na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda alieleza wazi kwamba magari ambayo yatashiriki kwenye festival hii yatakuwa ni magari 1000.
Na jana wakati anazungumza na vyombo vya habari alieleza wazi wanahabari kwamba anataka magari zaidi ya 1000 ili isiwe rahisi kwa yeyote ama taifa lolote kuweza kuivunja rekodi hii ambayo inakwenda kuwekwa leo na taifa la Tanzania na mkoa wa Arusha chini ya jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyeji wetu katika tamasha hili ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Kwa hiyo gari hizi ambazo unaziona mtazamaji kwenye picha wakati huu, ni kujuze tu ni gari zaidi ya 632 ambazo ndizo zilizokuwepo kwenye kitabu cha Guinness. Lakini kwa leo sasa tutafahamishwa zaidi pia ni gari kiasi gani ama idadi gani ya gari ambazo ziko hapa. Lakini ndani yake pia kuna gari kutoka nchini Kenya, kuna gari kutoka nchini Tanzania, kuna gari kutoka nchini Malawi, kuna wenzetu wametoka mpaka Afrika Kusini, na wote wao wamefika hapa kwa ajili tu ya kusherehekea nasi kuiweka rekodi hii ya Guinness ama rekodi hii ya dunia ambayo tunakwenda kuiweka kwa siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Na kila mmoja ukijaribu kuzungumza naye anakueleza wazi kwamba shauku ni kubwa kwa sababu wanatamani kuwa sehemu ya kuandikisha rekodi hizi za dunia ambazo zipo kutokea sehemu tofauti tofauti, lakini bahati mbaya kwa Tanzania inawezekana wakati fulani ukitafuta ni wapi na wapi haswa ambapo tunaandikwa ama tumeandikwa kwenye kitabu cha Guinness, inawezekana ikawa ni maeneo machache zaidi. Lakini katika mkoa wetu wa Arusha kwa mwaka wa 2024, basi lililo dhahiri ni kwamba rekodi hii inakwenda kuandikishwa muda usiokuwa mrefu na kitabu hicho cha Guinness ambacho ni mahususi kwa ajili ya utunzaji wa rekodi na kumbukumbu mbalimbali, kwa kufanikiwa Tanzania mkoa wa Arusha kukusanisha magari zaidi ya 1000 chapa Land Rover kwa wakati mmoja. Mwanzoni ilikuwa wazo, lakini leo sasa ni vitendo rasmi, na magari haya ambayo unayashuhudia sasa njiani ndo gari hizo ambazo tunazizungumza, gari chapa Land Rover ambazo zinatoka kwenye vizazi tofauti tofauti vya Land Rover tokea Series 1, Series 2, Discover, lakini hizi Range Rover pia za karibuni zaidi ni miongoni mwa magari ambayo tunayashuhudia kwa siku ya leo kwenye barabara hii ambayo mwelekeo wake sasa ni kuelekea katikati ya jiji, lakini kadhalika tutoka hapo na kuelekea katika viwanja vya magereza pale Kisongo katika jiji letu hili la Arusha. Tulizungumza mwanzoni kiasi na mkuu wa mkoa wa Manyara ambao ni mkoa jirani kabisa na mkoa wa Arusha, naye amezungumza wazi kwamba amefunga safari kutoka Arusha, kutoka Manyara, na yupo na wananchi wa Manyara, wapo na Land Rover kadhaa pia, naye mwenyewe pia ni miongoni mwa madereva ambao wanaendesha miongoni mwa gari chapa za Land Rover ambazo ziko hapa, na anasema kilichomsukuma zaidi ni kusherehekea kile ambacho kinafanyika Arusha, kusherehekea.